Kwa sababu pesa inapokaa muda mrefu bila ya kuzalishwa inapungua thamani. Kuna kitu kifedha tunaita time value for money, maanake ni kwamba thamani ya pesa kulingana na muda. Sawa? Tunasema hivi, 1000 ya mwaka 2020 ina thamani sawa sawa na 1000 ya mwaka 2024? Sio kweli, si ndio? Kwa hiyo maanake pesa yako ukiiweka sehemu kama haizai imekaa tu idle, huwa inashuka thamani. Kwa hiyo kiuhalisia inapotea, si ndio? Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunapoitunza tunatafuta namna ambayo ile pesa yetu itaongezeka ili isipungue thamani, ili isipotee pia. Tunakubaliana eh? Kwa hiyo ukiweza kumanage vitu hivi au kusimamia vitu hivi vitatu vizuri, wewe unakuwa umeiva kwenye usimamizi wa fedha. Namna ya kuzitafuta unajua, namna ya kuzitumia lakini katika staili ambayo kuhakikisha kwamba hazifanyi nini, hazipotei, lakini namna ya kuhakikisha kwamba baada ya kuwa umezitunza hazikai tu kitako, ila zinafanya nini, zinaongezeka. Na ndio lengo la mafunzo haya, kuhakikisha kwamba tunajua jinsi ya kuzitafuta, vyanzo vipo vipi tunavitumia kutafuta pesa zetu, lakini pia tunahakikisha kwamba namna tunavyozitumia hazipotei, lakini pia na kuziongeza ili ziweze kuwa nyingi kuliko zilivyoingia. Sawa eh?